Kuna mshikaji hapa. Kuna jamaa anasema kuwa vipi, haujisikii maumivu kwenye hiyo tattoo ya kuchora?
Kuna tattoo umechora dada? Mbona leo watatu tattoo wengi? Umechora tattoo?
Nimechora tattoo lakini kwa ajili yake.
Hem, tuione.
Ah,
Mimi sina taarifa.
Una taarifa kama amechora?
Sina taarifa kwa sababu wewe umetoka Nachingwea, mimi nimetoka zangu harakati, tumekutana hapa baada ya kupata hii taarifa, nikasema basi poa tukutane hapo ili tuweze kuangalia hizo challenge tunafanyaje au nini au mashindano tuone. Yeye ndo amenipanga, nikamwambia fresh, hamna noma.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mtazamaji, hii ni kapo ya mwisho. Wao wanatokea Nachi, wanaita Nachi, Nachingwea. Ni kapo namba 5, wamekuja kukamilisha katika challenge ya kwanza ya uaminifu. Je, watapita au hapa? Brother, nakwaje?
Fresh bana, inakuwa kama kawa.
Kama kawa. Shemeji, mambo?
poa, mambo mzima.
Mzima? Sauti yako ipo chini, unaumwa
Hapana, niko poa.
au ujiamini?
Najiamini, tutapita.
Tutapita kweli? Sawa. Challenge yetu ya kwanza hapa inaitwa uaminifu. Tunatamani kupima ni namna gani mnaaminiana. Uaminifu wenu ni kiasi gani? Labda nianze kwa kukuuliza brother, unamwamini mpenzi wako?
Ya, namwamini kwa 100%.
Ndio. Kwa nini unamwamini?
Namwamini kwa sababu amepitia changamoto sana, changamoto nyingi sana kwa sababu ya maneno ya watu. Aishaambiwaga mimi muhuni, lakini yote kavumilia, bado tunaishi miaka 5 sasa hivi, sio jambo dogo.
Ndio, miaka 5.
Miaka 5. Ya.
Shemeji, wewe unamwamini yule jamaa pale?
Namwamini sana.
Kitu gani kinakufanya umwamini yule kwa unavyomuona?
Kuna vitu anavyonifanyia na sijawahi kumkuta na kona kona.
Kwa hiyo anakushika pazuri yani.
Eh, bamkali.
Bamkali.
Mm.
Sawa. Vipi brother, kwa upande wako unadhani simu zina nafasi ya kuharibu mapenzi ya dhati au kutia dosari?
Ya, simu zinachangia.
Vipi katika mahusiano yenu nyinyi, vipi simu inaleta chokochoko au haina nafasi?
Ya, chokochoko bwana haijawahi kutokea, lakini kwa sababu muda mwingi sana tuko pamoja. Kwa sababu mimi na mishe zangu, mission town zangu, na yeye pia ni kama mama wa nyumbani. Kwa hiyo ikitokea labda baada ya wiki ndo tunaonana. Ya, kwa hiyo kwenye hoja ya simu hatujawahi kufikia huko.
Unashikaga simu yake?
Ya, ikitokea kama hayupo huwa naweza nikachukua kama nina majambo yangu fulani kwa muda tu mchache, lakini haijawahi kutokea changamoto kwenye upande wa simu, haijawahi kutokea.
Vipi, unampenda kwa dhati?
Ya, nampenda, ndo maana mpaka leo miaka 5 sio jambo dogo.
Kabisa.
Namwamini.
Sawa. Shemeji, kwa upande wako unahisi unampenda kwa dhati?
Nampenda sana.
Kwa hiyo mnaaminiana.
Of course.
Simu yake waga unashika?
Nashikaga.
Kabisa, yani unashika ile kuikagua kabisa kuona anawasiliana na watu gani?
Mm.
Mbona umejibu kama una wasiwasi?
Hapana, sina wasiwasi.
Yaani usinijibu kwa kuniridhisha mimi ukahisi kwamba hiyo ndio challenge, kwamba eti challenge hapa labda tumekuja kuwauliza kuna challenge itafanyika maana yake. Kwa hiyo nataka kujua simu yako waga anashika
Anashika pia kwake nashika.
vizuri?
Vizuri.
Sawa. Challenge yetu ya kwanza ya uaminifu tutaifanya kwa kubadilishana simu. Mara baada ya kubadilishana simu, nitawapa dakika moja ya kila mmoja kukagua simu ya mwenzake. Then ukishakagua simu ya mwenzako ndo tutakuja kufanya mahesabu tujue tumepata faida au tumekula hasara. Leo upo tayari?
Nipo tayari lakini hii simu nimeacha kwenye pochi.
Simu umeacha kwenye pochi.
Mm.
Pochi yako ipo kule juu.
Eh.
Basi ngoja tufanye utaratibu simu yako ifike, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima uwe na simu. Na ndio maana tulikuwa tunasema mnavyotoka mhakikishe mmebeba simu. Afande Chuma, panda pale juu, pochi yako ni ya rangi gani?
Nyeusi.
Sawa. Kachukue pochi ya huyu dada
Mm.
ilete hapa. Then usifungue, kisha haifunguliwi. Ichukue pochi ya huyu dada ilete hapa, kuna simu yake.
Ilete afande wangu. Brother, naomba uchukue pochi msaidie mpenzi wako hapa. Bana mtazamaji, pochi ya dada yetu imeshafika. Sawa. Manake simu yako imeshafika. Naomba umpatie brother bana. Na brother akati unachukua simu yako, mpatie dada hapa. Usikague kwanza na dada usikague kwanza. Bana mtazamaji, hii ni kapu ya mwisho katika challenge yetu ya kwanza ya uaminifu. Kama ilivyo ada, mimi nina stopwatch hapa. Kwa hiyo nitawapa dakika moja ya kukagua popote pale. Loki tayari ameshatoa?
Tayari.
Ameshatoa loki? Hajatoa, mpe atoe. Au unaijua?
Haina loki.
Haina loki.
Yeah.
Sawa. Maanake mambo mwake mwake. Moja. Upo tayari brother?
Yeah, niko fresh.
Sawa. Anza. Sekunde 30 zimekatika tayari. Bado sekunde 30 zingine.
Hebu subiri.
Vipi dada? Amani ipo?
Meseji sielewi hapa.
Kuna message uelewi? Unaweza ukaisoma? Vipi?
Kuna huyu Madiba anasema
Madiba anasema
hakikisha leo ulale nyumbani, polisi wako mtaani.
polisi wapo mtaani.
Nyingine huyo huyo Madiba, oe, umenielewa?
Ah, hizo zingine achana nazo hizo, usizipitie. Hawa wanangu washikaji tu hao.
Madiba ndo nani kaka?
Madiba mwanangu huyo.
Samba anakuambia sijui lala nyumbani leo. Sikukuu huu mkesha wa Idi anakuwa kina nini au wewe unalala ukilewaga waga unafanya matukio.
Ah, kuna issue fulani hivi. Unajua mishe zetu Mission Town.
Mission Town gani? Wewe mwizi au?
Hamna sio mwizi.
Kibaka.
Hapana, sio kibaya.
Umetokea wapi Nachingwea?
Ya anachungua. Nigie simu yangu bwana.
Ah, ngoja kwanza, situpo kwenye challenge.
Kwenye simu
Dada, wewe unahisi kuna nini kinaendelea na wewe Madiba?
mi sielewi, ndo nataka niambie.
Ah, wewe soma message zingine hiyo Madiba si mshikaji, si umeona message hiyo ya mshikaji?
Hebu nisaidie kusoma wewe, labda mi sijui kusoma. Ha?
Oya noma. Ile pikipiki mlosaga lawisa mnelo mkaenda kuilaza Nyambi imekamatwa. Madiba, we Madiba nani?
Ah, Madiba mwanangu tu mishe zetu za jobu jobu mwanangu huyo.
Jobu wizi.
Hamna so hizi.
Hayo tuachane nayo dada, tuhusu. Sisi tuendelee na mambo ya mahusiano. Tafuta tu mahusiano. Kama ukiona za mahusiano niambie.
Kwenye mahusiano hakuna, hata ile pia linahusu.
Inahusu.
Ah, wewe si issue ya kawaida tu.
Sasa kidogo dada inakuwa kwa kipindi changu mimi inakuwa haihusu kwa sababu mimi naangalia masuala mazima ya mahusiano. Sasa hizo personal issues. Unaona dada? Kwenye mahusiano hujaona chochote?
Hakuna chochote, hakuna.
Kabisa.
Kwani Madiba anasemaje Madiba? Kwani message za kawaida tu.
Kwani Madiba ni nani kaka?
Madiba mshikaji wangu kama napiga naye mishe zangu town.
Mishe gani? Wewe unafanya kazi gani?
Ah, mimi Mission Town tu za mjini yani.
Ndio Mission Town kazi gani? Mimi nachojua Mission Town wizi.
Hamna wizi hapo.
Mission Town wizi. Yaani walichokifanya hao watoto wa mjini waliona kuita wizi jao ndio wakasema Mission Town au mitikasi au michongo.
Kwani kuna message nyingine umeiona?
Na kama sio wewe sio mwizi, kwa nini anakuambia usilale nyumbani?
Kwa nini usilale kwako?
Yeah.
Umeiba kaka?
Hapo sasa hiyo changamoto. Wewe message umeiona, wewe kama umeona unakausha tu.
Nakausha vipi?
Hakuna shida yako ni.
Waletee mibalaa.
Wewe ushakulala na njaa.
Kwani anakuleteaga walao?
Sasa ndo mabalaa yenyewe anaambia usilale nyumbani. Wakija
Wewe akija wapange hivyo hivyo, message umeiona, kama umeiona waelekeze hivyo hivyo tu.
hivi, kumbe wewe kabisa wewe.
Sikiliza sasa. Wewe Madiba ni mshikaji wangu na wakati fulani pale kwa kwa nini shida yako nini?
Una akili timamu wewe? Yaani unaongea kirahisi rahisi tu hivyo.
Kama Madiba ameshasema hivyo, si basi hamna message nyingine ambayo umeiona ya ajabu.
Mwenyewe namsikia anachokiongea.
Wewe brother, sikia kwanza dada. Hivi huyu anafanya kazi gani? Eh?
Mimi najua dereva wa lori.
Dereva wa nini? Wewe unaendesha lori la kwenda wapi? Na Chungwa kuna lori la kwenda wapi?
Mimi lori naendesha kwenda Songea shehe wangu.
Unabeba nini? Au mizigo mbalimbali?
Kuna mizigo tu ya kopa tunachukuaga hivyo tunasambaza.
Kwenda Songea.
Yeah.
Songea sehemu gani? Nitajie kijiji kimoja tu cha Songea.
Hapo mimi ndo nitashindwa kuelewa kwa sababu vijiji vyenyewe mimi so yani nimeanza route ya Songea nimeanza na kama wiki sasa hivi.
Dereva wa lori. Ah, sio mwenyeji.
Ya so
Ulikuwa unafanya ruti ya wapi?
route zangu mimi ni kwa bado sijapata gari, yani bwana mishe zangu tu ile imetokea ni kilaka nasogeza nini.
Basi sawa. Mimi nadhani dada tusijaji sana mambo hayo. Wewe vipi simu ya dada umeona chochote?
Simu yake bwana mimi nimeona.
Eh.
Ya, kuna mshikaji hapa. Kuna jamaa anasema kuwa vipi? Haujisikii maumivu kwenye hiyo tattoo ya kuchora?
Kuna tattoo umechora dada? Mbona leo watatu tattoo wengi? Umechora tattoo?
Nimechora tattoo lakini kwa ajili yake.
Hem, tuione.
Mimi sina taarifa.
Una taarifa kama amechora?
Sina taarifa kwa sababu wewe umetoka Nachingwea, mimi nimetoka zangu harakati, tumekutana hapa baada ya kupata hii taarifa, nikasema basi poa tukutane hapo ili tuweze kuangalia hizo challenge tunafanyaje nini ya mashindano tuone. Yeye ndo amenipanga, nikamwambia fresh, hamna noma. Kwa hiyo kuna message nimeiona hapa imenishtua kidogo, lakini nikaona sio kesi. Message inahusu kuhusu uchoraji wa tattoo, lakini kwa jinsi ninavyomwamini hoja wa tattoo yeye uongo.
Hiyo tattoo umechora wapi? Umechora wapi?
Nimechora sehemu ya private.
Na makubaliano kuchora tattoo sijaelewa hapo.
Umechora tattoo sehemu private. Sehemu private ndio inakuwaje?
Nasema inaonekana kwa ajili ya mtu mmoja tu.
Huyu. Kwa hiyo wewe umeiona.
Sasa kwa nini usiniambie?
Wewe umeiona lakini.
Ilikuwa surprise.
Hapana. Mimi sina taarifa kwa sababu sasa surprise hapo ushafanya.
Ilikuwa surprise lakini
Wewe umechora lini?
juzi.
Kwa hiyo tangu juzi bado hujaona.
Hiyo ndio nimekutana hapa sasa hivi, maana kutoka tunaenda nyumbani. Hiyo surprise sasa mimi naomba niione.
Hapa?
Unaonaje?
Au uone hapa? Si amesema sehemu private kaka, mbona unataka kutuharibia kipindi?
Hoja sio private kwa sababu kwanza makubaliano sio hayo.
Wewe mdhalilishaji wewe?
Unachoaje?
Yaani unataka uone hapa kweli?
Sasa unachoaje mimi makubaliano?
Si tuna rekodi unaona.
Huu mwaka wa 5 mbona kuchora kipindi chote hiko?
Sasa ndio sasa hivi amekuelewa.
Changamoto hiyo sasa.
Hiyo tattoo umeandikaje au umechora kitu gani?
Na kama ni sehemu ya private, huyo mshikaji anawezaje kwanza mpaka anakuchora yani
Huyu jamaa ndio alikuchora. Ni mwanaume?
Mwanaume ndio.
Alafu amekuchora sehemu private.
Sio kweli.
Hiyo sio sehemu ya private unapofikiria wewe.
Wewe hata ungekuwa wewe bana unakubali vipi?
Sasa ingesimama mbele ya kamera.
Sasa huyo jamaa mbona ulimfunua ile ya kuchora? Hebu ngoja nikae kwanza huko.
Mimi shida yangu kwanza nione.
Hebu nikae kwanza huko.
Hebu nionyeshe kwanza nione. Nige simu yangu.
Hivi nyinyi mnamuelewa?
Yaani uone kwenye simu au uone hapa? Hapa usifanye hivyo brother.
Hii message picha sijaona huko, nimekagua sijaona picha yake.
Sikia dada, wewe aliyekuchora tattoo anaitwa nani?
Van Tattoo.
Van Tattoo. Kazi yake kuchora tattoo.
Ndio.
Umechora wapi?
Alikuja, alitoka Dar.
Alikuja kutoka Dar mpaka hapa au Nachingwea?
Sasa mimi napambana mshentauni zangu anachora tattoo kweli.
Alikuja mpaka
Alikuja, alitoka Dar, alikuja hadi Nachingwea kwa ajili ya kukuchora wewe tattoo.
ndio. Alikuwa na appointment na mtu.
Kwa hiyo ukaunganisha. Tattoo umechora?
Hebu nionyeshe hiyo picha tattoo.
Kanicholea nyumbani.
Ndio alikuja nyumbani kwako?
Nige simu yangu.
Ndio.
Ah.
Nige simu yangu. Nionyeshe hizo picha hizo kuchora.
Ni nyumba, wewe nyumba kwako mnaishi pamoja au kila mtu kwake bado? Hamjaoana.
Yaani kama nilivyokuambia kwa sababu mimi Shentown, yani muda mwingi huwa natoka, yani wiki mbili ndo nageuka.
Sijui umeelewa. Hapo wenyewe tumekutana hapa, afu dakika ya mwisho mimi message niliona nikaona tu kawaida, lakini kwa sababu yeye kuna complaint ameiona, lakini yote katika upambanaji yeye aishi. Mimi kuna message nimeiona, nataka nionyeshe tattoo tu, mbona complaint ndogo tu hiyo tumalize.
Tattoo siwezi kuonyesha hapa.
Dada, ngoja kwa dada, ngoja kwanza.
Sasa kama mbona wewe nani umemuonyesha?
Hebu
Wewe Van Tattoo mbona umemuonyesha? Umechora sehemu gani?
Hivi ninavyokuambia tattoo siwezi kuonyesha hapa, unanielewa?
Mimi siwezi kukuelewa. Hapa solution mimi nione kwa sababu tayari unaona hoja sio kuzalilisha.
Kwamba unataka unizalilishe.
Kwa nini uchore bila makubaliano?
Ila mimi nimechoka kwa ajili yako.
wewe umechora kitu gani? Jina lake au?
Umechora nini?
Jina lake.
Sasa kaka umechora jina lako bado hauliziki.
Hapana, sio kweli. Hata kama amechora jina langu lakini sio makubaliano hayo.
Ila huyo Van Tattoo ndo amechora.
Ndiyo amenichora.
Yeye ni mwanaume.
Ndiyo.
Lijali.
Mwanaume.
Lijali.
Yeah.
Wewe umejuaje kama Lijali?
Anyway, tusione sasa, sema sehemu gani ambayo umechora.
O, Lijali umetikia ndio, wewe umejuaje kama yeye Lijali?
Anaonekana.
Wameshapigwa hapa. Mimi nishapigwa. Wewe umechora sehemu gani? Wewe niambie.
Nimekwambia kiunoni.
Nionyeshe kwenye simu kwanza, hebu fungua.
Kwenye simu sijarekodi.
Sasa mpaka anatuma message hiyo maana yake. Kwa hiyo umechora tattoo afu kwenye
Kwa hiyo jamaa amemtumia message humo kwamba tattoo wewe huyu ndo ametuma au jamaa?
kuna message humu imetumwa. Oya, vipi tattoo? Uone maumivu tattoo mpaka dakika hii?
Maumivu unapata?
Maana yake sio la muda mrefu hilo, ni la juzi tu.
Maumivu ni si nimekwambia juzi, nimekudanganya au?
Sasa kama ni juzi, wewe unakumbuka juzi ulikuwa unapiga kelele, oh mambo sijui nini, madeni madeni, kumbe mwisho wa siku unaenda kwa bana unachora tattoo kweli? Mimi nabishia huko, simuona message hizi?
Ulitakaje? Kama nilikuwa nakupigia simu ulikuwa utumie hela ulitakaje?
Bishirodi mimi nimepola pikipiki huko nimesukuma, mwisho wa siku na kutumia hela unachora tattoo kweli?
Ulitakaje?
Sasa mimi natafutwa hapa, itakuwa leo nisilale nyumbani.
Nakutuma usisome.
Mimi natafutwa nisilale nyumbani. Sasa leo kutumia umeenda kuchora tattoo juzi tu. Mimi nabisha huko Mission Town, wewe unachora tattoo kweli? Sasa kama hiyo ni sehemu, wewe nionyeshe tu, tumalize hoja.
Na kuonyeshaje mbele za watu?
Wewe nionyeshe mimi nione, mwisho wa siku nijue kabisa.
Ila kweli leo umedata.
Anyway, sio shida. Kama ni jina langu mimi niko tayari.
Ni kweli umechora jina lake?
Uko tayari kwa? Ndio.
Una uhakika? Kama umechora jina langu,
Ndio.
Umeandikaje?
at least kidogo nafsi yangu itaridhika, lakini kama umechora tofauti.
Umeandikaje? Eh?
Umeandikaje?
Nimemchora Bamkali.
Hapana.
Bamkali ndo huyu au kila atakaye kuja ni Bamkali tu?
Mimi siwezi kuamini hiyo issue, sio kweli.
Na sura yake pia ipo.
Kumbe umemchora.
Ndio.
Kaka bado mpaka hapo hujalizika.
Hoja ya kuchora sio kweli brother. Kwa sababu wanamfahamu huyo, hapana, angenipa taarifa kwa sababu huyo unajua maamuzi magumu magumu hayo. Mimi shida yangu sio shida, simu si anayo. Mimi naamini kama amechora ili
Sasa hivyo vitu si nadhani havituhusu sana. Mtaonyeshana.
Shida ilikuwa tuonyeshane hapa. Anionyeshe. Basi hata kwenye simu anionyeshe.
Kwenye simu ulipiga picha?
Hapana.
Hajapiga picha sasa. Basi mimi naona tu finalize. Mtazamaji, ilikuwa ni kapo namba 5, kapo ya mwisho katika kipengele cha kwanza cha uaminifu. Chief Judge.
Ndio. Kwa upande wangu kuna mambo mawili ambayo nimeyanotice. Kwanza inaonyesha mwanamke kuna mambo hayapendi kwa mwanaume wake, kama hizo kwenye Mission Town mwanamke aliziki na Mission Town. Kwa hiyo nita deduct marks 2 kwa hiyo issue, lakini pia upande wa pili mwanaume bado ana doubt na tattoo. Kwa hiyo nitatoa marks 6 nikikata 2 kutokana na uaminifu wa dada na kazi anayoifanya mwanaume, lakini pia mwanaume na issue ya tattoo ya mwanamke. Kwa hiyo mimi nitatoa marks 6.
Umewapa 6.
Ndio.
Bana, Chief Judge ametoa max 6. Ehe. Jaji namba 2, una lipi cha kusema na pia unawapa max ngapi?
Mimi sina cha kusema hapo, maana bado kuna utata. Ni vizuri tu wakaenda kueleweshana, mwanaume akaiona hiyo tattoo akajiridhisha. Nawapa maksi 8
Kwa nini umewapa 8 pamoja na hayo yote yaliyoendelea?
kwa sababu wanaonyesha nia wote.
Dada, unampenda sana mwanaume wako?
Nampenda ndio.
Brother, unampenda sana mwanamke wako?
Nampenda.
Sawa. Kipengele cha kwanza cha uaminifu tumemaliza. Hivyo mnaweza mkaenda wakati huo, kwa kuwa tumemaliza hiki, mtakuja wote, mtajua kama mnaendelea kwenye mashindano kutokana na marks mlizopata au mnatoka kwenye mashindano kutokana na marks mlizopata.
Yeah. Sawa.
Mtazamaji,
Twende ukanionyeshe.
Saidie mic.
naomba usaidie mic yangu. Ngoja kwanza msiondoke.
Mtazamaji, hii ni couple ya mwisho katika kipengele cha uaminifu ambacho hapa ndio tunafikia tamati. Hivyo couple zote zitafika hapa. Zikishafika tutatangaza maksi zao, lakini tutaitambua couple ambayo imeishia njiani, manake haitoendelea na haya mashindano. Mimi naitwa King Ivan Oneseven. Hakikisha upo hapo hapo kwa sababu couple zote sasa hivi zinafika hapa. Tunasoma max then tujue couple gani haitoendelea na mashindano, lakini tukimaliza tunaendelea kipengele kinachofuata.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.